Kwa jina Yesu, wachie mwanangu, wachie mwanangu, toka pepo, wachie mwanangu, kwa jina Yesu, wachie, wachie, achia mtoto wangu, kwa jina Yesu, wachie, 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 Jesus, Jesus.
Comment ça va?
Ça va bien.
Comment ça va?
Ça va bien.
Leo ni siku ya furaha sana kwetu. Tunakwenda kuitawala dunia na viumbe wote, hasa hawa viumbe wanaoitwa wanadamu. Furaha yangu, napenda kuona watu wakiwa wanakufa na watu wakiendelea kuwa maskini kwa kupitia damu ya mtoto huyu. Watu wote walio katika dunia hii itawaendesha vile ninavyotaka mimi.
Samani mkuu, huyu mtoto wazazi wake ni watu wanaomwamini Mungu wao ambaye kwetu ni adui yetu. Swali mkuu, sadaka hii itakuwa na nguvu kweli kwetu sisi?
Kijana wangu, ondoa shaka, na hata wazazi wake nishawamiliki, hakuna lolote baya watakaoweza kufanya.
Jamani. Ngoja. Ngoja. Ngoja, ngoja.
Comment ça va?
Ça va bien.
Comment ça va?
Ça va bien.
Ngoja, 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 ngoja. Ninaomba msimuue mwanangu jamani. Nina mtoto mmoja tu wa pekee jamani. Ndio huyu huyu mmoja tu. Nawaomba, nawaomba. Msifanye chochote mtoto wangu, msifanye chochote. Jamani. Ngoja. Ngoja. Ngoja, ngoja. Ngoja. Tafadhali, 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 tafadhali jamani, tafadhali, tafadhali.
Mwanangu, mwanangu, mwanangu.
Mume wangu, mume wangu,
Ngoja. Ngoja. Ngoja.
vipi mume wangu, una nini? Mbona kila wakati hii hali inakutokea? Leo umeota nini tena?
Hivi hawa washenzi wanataka nini kwa mwanangu? Eh? Wanamtaka nini mwanangu? Sasa mke wangu, ngoja nikwambie kitu. Eh? Kuna siku nitawashika. Kuna siku nitawakamata. Nakwambia nitawaua mmoja mmoja. Wewe ngoja. Ngoja.
Wataona.
Mume wangu, kila siku nakwambia badilika na mrudie Mungu. Kumbuka wewe ulikuwa mwombaji mzuri, ulikuwa mwimbaji mzuri, ulikuwa unaombea watu wanapona, unakemea mapepo wachawi. Huenda haya matatizo yanatokea kwa sababu umemwacha Mungu. Na kuomba mume wangu, kila siku nakuomba mrudie Mungu, tuepukane na haya matatizo. Basi mume wangu, nakuomba tufumbe macho tuweze kujikabidhi mikononi mwa Mungu.
Ngoja. Ngoja, ngoja. Wewe omba. Wewe fumba macho na uombe. Mimi hapa sifumbi macho. Hawa wana tabia moja, wakifumba tu macho wanakuja. Sasa leo nganga tu nganga, bato tu bato, wajitokeze tu waone. Wewe omba mke wangu. Omba.
Basi sawa. Baba, katika jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako, mimi na familia yangu nzima. Baba, tunamfukuza shetani kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo, ndoto mbaya zinazomsumbua mume wangu nazikemea katika jina la Yesu Mnazareti uliye hai. Amina. Basi nakuomba mume wangu, tulale.
Ngoja. Wewe lala. Mimi hapa sisinzii. Mimi silali. Nataka waje waone sasa. Au ngoja. Nalala. Lakini sifumbi macho. Wakija tu mimi ninao.
Poleni sana kwa changamoto ambazo mnapitia, ila amini kwamba mmefika hapa kwa Mchungaji Zakayo, kiboko ya wachawi, na ni bora mmekuja kwangu. Hongereni sana. Ndoto uliyoiota, kama msingekuja kwangu, basi mtoto wenu mngempoteza, wachawi wangemuua. Ila kwa kuwa mmekuja kwangu, huo ndio usalama wake. Nitaenda kuiamuru nguvu ya Mungu kwa ajili ya ulinzi juu yake. Hakuna mchawi atakayeweza kumgusa. Basi kama atatokea, atakufa.
Asante sana Mchungaji Zakayo, kiboko ya wachawi. Na ndio maana tumeweza kuja kwako ili uweze kutusaidia maombi, mtoto wetu aweze kuwa salama.
Ni kweli mchungaji, tunahitaji maombi yako sana ili mwanetu aweze kuwa mzima, maana tumesikia taarifa nyingi sana kukuhusu wewe. Unaponya wagonjwa, unakemea mapepo. Kwa hiyo tunahitaji sana msaada wako.
Amina sana. Basi ingieni mfukoni, mtoe sadaka nzuri ambayo itampendeza Mungu kwa haraka, ili aweze kuachilia ulinzi juu ya mtoto wenu na afya. Lakini sadaka hiyo nitaiambatanisha na maombi yenye nguvu ambayo yataenda kufanyika ulinzi juu ya afya zenu na nyumba yenu kwa ujumla.
Aya. Ngoja. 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 Mke wangu, hapa mfukoni nimebaki na shilingi 20,000 tu. 15,000 kwa ajili ya kodi na 5,000 kwa ajili ya chakula. Sasa nitapata wapi pesa ya kumpa huyu mchungaji ili aweze kutufanyia maombi? Au nimepata wazo. Inabidi tumwambie turuhusu tuondoke ili niende huko mtaani nikajaribu kutafuta hiyo pesa, nikipata basi nitarudi ili tufanyie maombi.
Hapana mume wangu, naomba umpe ili aweze kutufanyia maombi ili tuondokane na hili tatizo. Hayo masuala ya kula tutajua mbele ya safari tukishafika nyumbani. Sawa mume wangu?
Mke wangu, Unamjua mwenye nyumba alivyo mkorofi,
Ndiyo namjua, lakini nakuomba.
lakini pia kuna masuala ya chini ya pua. Njaa mke wangu.
Sawa.
Hapana, watumishi wa Mungu, hiyo pesa hifadhini, mtanunua chochote kwa ajili ya mtoto. Na kuhusu sadaka ya maombi nitawatolea mie.
Asante sana. Asante.
Naomba wafanyie ibada ya maombi. Na kuhusu sadaka ya maombi nitawatolea mie.
Basi naomba mfumbe macho tu uweze kumwomba Mungu.
Toto, fumba macho eh? Aya.
Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, mfalme wa amani.
Ndiyo mama, naomba unisaidie chakula. Toka jana mchana mpaka sasa sijaweka chochote tumboni. Nitakushukuru sana mama.
Pole sana mwanangu, pole pia kwa kupoteza wazazi wako. Usiumie, haya yote ni mapito. Na kuhusu kuishi hapa, mimi hapa naishi na mume wangu pia na mtoto mmoja tu ambaye mnalingana naye. Mume wangu akija, nitakuja nimwambie tubaki na wewe.
Nitakushukuru sana mama yangu.
Ngoja nikakuletee chakula.
Mama, hicho chakula inabidi nile mimi na sio huyo.
Mwanangu, hata hivyo nilikuwa nakuletea wewe. Umeniwahi tu. Mtoto wangu mzuri, chukua.
Samahani mama, sio kwamba ulikuwa unaniletea mimi.
Nani akupe chakula? Na uliambiwa na nani sisi kama tunagawa chakula cha wapita njia? Hapa sio kituo cha kulea watoto yatima au cha kutoa msaada. Haya, inuka, ondoka.
Wewe simwambia utoke. Toka!
Kweli mwanangu, siku hizi uko vizuri, maana umenipigia tukio kubwa sana na nguvu yako inazidi kuwa kubwa. Naamini wewe utakuwa mlisi wangu.
Mke wangu,
Be mume wangu,
naomba nikuulize swali. Hivi hii huduma nilionayo ya kusaidia watu wenye matatizo, umepewa wewe au nimepewa mimi?
umepewa wewe mume wangu na sio mimi. Naomba unisamehe sana, maana najua nimekukwaza muda ule. Lakini mume wangu, nimefanya hivi kwa sababu naona sasa hivi umebadilisha kazi ya Mungu kabisa, imekuwa biashara kwako. Tizama, wale watu wanaonekana dhahiri kuwa wana maisha magumu, lakini we hata ujali. Unachojali we ni pesa tu. Mume wangu, najua naingilia majukumu yako na kuomba ufanye kazi ya Mungu kama mwanzo na uombe kisawasawa kama mwanzo. Uache kutumia kimvuli cha Mungu kwa ajili ya kujiingizia kipato.
Hivi unajisikiza unavyozungumza utumbo wewe? Kwa hiyo sasa hivi unataka kunifundisha jinsi ya kuifanya huduma, si ndio? Labda nikuulize swali. Mbona wewe unaniomba fedha za matumizi na ninakupatia, unatumia? Kwa nini haipo siku ambayo umewahi kuzikataa fedha? Kama unaniona mimi ni tapeli, eh? Au hujui kuwa shambani mwa Bwana mavuno ni mengi? Hivi ukitumia akili yako ukawaza ukawazua mara mbili mara tatu, unahisi mavuno hayo ni yapi kama sio kuwaomba hizo fedha? Angalia jinsi ambavyo leo umeniharibia dili. Mke wangu, unakula, unakunywa, unavaa vizuri, unapendeza. Haujui kuwa sababu ni hiyo huduma? Sasa ninatoa onyo. Kuanzia leo ukija kuthubutu kunyenyua huo mdomo wako juu ya huduma yangu, litakuja kukukuta jambo.
Mama.